Bunge she liko hapa, alafu timu inashuka daraja kwenye mikono yenu. Kwa hiyo tulikuwa tuna feel a lot of duty kwa Watanzania, kwa sababu Dodoma ndio sehemu ambayo kila Mtanzania ni kwao. Yaani ndio sehemu pekee nchini ambayo kila Mtanzania ni kwake. Yaani leo huwezi kumkuta Msukuma ukamuuliza Msukuma anafanya nini Dodoma, kwa sababu ndio makao makuu yani. Huwezi kumkuta Mchaga yuko Dodoma ukamuuliza Mchaga na huwezi kumkuta Makonde mpakani kabisa mwa Msumbiji na Tanzania kule Newala, Tandaimba na Nyamba huko, yuko Dodoma anafanya biashara pale, ukamuuliza unafanya nini hapa?
Ukamkuta Mngoni kama Fadhili Komba ukamuuliza kwa nini?
Ni nyumbani kwake. Ukamuuliza Fadhili kwa nini yuko hapa? Anatamba bungeni na yuko Fadhili, bunge hili ni la hapana, ni la wana Dodoma, ni la Watanzania wote. Ndio ilivyo kwa timu hii. Yaani ukimuona mtu kutoka Nanjilinji, mtu kutoka Mbinga amevaa jezi ya Dodoma Jiji, usimshangae kwa sababu amevaa jezi ya timu inayowakilisha taifa. Amevaa jezi inayobeba nembo ya Tanzania, kwa sababu Dodoma ndio inabeba nembo ya Tanzania. Kokote tunakoenda, Capital City, bwana anaambia bwana, Capital City ni Dodoma. Kuna timu gani pale kwenye Capital City? Naambia Capital City kuna Dodoma Jiji Football Club. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo tumejifunza kwenye hii misimu miwili. Msimu huu wa tatu ni wa kwenda kuitambulisha Dodoma kimataifa. Kwa hiyo lazima timu itokee hapa. Na labda tu niwahakikishie kwamba tunajiandaa. Sisi bwana tukishapanda kwenda kimataifa au kina sijui Al Hilal sijui nani watakuja Jamhuri shehe.
Hakuna kwenda sijui uwanja gani.
Waje hapa. Hapa ni makao makuu.
Lakini uwanja utakuwa haujakidhi sasa vigezo.
Utaboreshwa shehe, utaboreshwa. Wewe ni shahidi. Michuano hii ya CAF, iwe shirikisho au klabu bingwa. Tumeona viko viwanja mechi zinachezwa ambavyo vinafanana tu na vya kwetu, lakini kutokana na sijui nitumie lugha gani, all in all ni kwamba sisi tukienda championship, tukienda kwenye michuano ya kimataifa, tutaomba sana, na hii tutawaomba hata TFF, na ikishafika hasa mzunguko wa kwanza umeisha, mwanga unaonekana, tutaanza ukarabati wa nguvu sana pale Jamhuri, lakini pia hata katika uwanja wetu ambao tutaanza kujenga hivi karibuni. Kila kitu kiwe sawa, tuchezee hapa.
Kwa hiyo moja ya mkakati ambao unakuja ni kujenga uwanja.
Of course tuna mkakati mkubwa wa kujenga uwanja wa kisasa. Tutaanza na uwanja wa mazoezi, lakini pia kujenga hostel za kisasa. Tuwe na kwetu. Dodoma Jiji ni club kubwa sasa, iko makao makuu. Sometimes unakuja una ratiba zinagongana, tuko Dodoma, kuna hiki nataka kufanyika Jamhuri, na sisi pia ratiba ya mechi iko hivi, tunaanza mara twende saa 3, mara twende saa 8 hivyo. Kwa hiyo lazima vitu viende. Dodoma ni mji wa kibiashara pia. Yaani lazima huku Dodoma Jiji anacheza, watu wako shamla shamla huku baada ya nusu saa, huku sijui serikali na yenyewe inazindua kitu gani Jamhuri. Kwa hiyo lazima uwe ni mji ambao vitu vinakimbizana 24/7. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinakwenda kuichangamsha Dodoma na kuitambulisha Dodoma kote ulimwenguni ni Dodoma Jiji Football Club. Tunamshukuru sana mkuu wa mkoa, tumesikia kauli yake juzi sisi kama management kuhusiana sasa na kuhakikisha kwamba yeye pamoja na ofisi yake wanaingia kwa miguu yote sasa kuanza kuipush Dodoma Jiji Football Club iweze kufika sehemu nzuri. Tumelipokea, tumeliona na tunaamini, tunamkaribisha sana kwa sababu kwanza ni mpenda michezo, mwana michezo mwenzetu. Kwa hiyo tunaamini pia uwepo wake Dodoma utaendelea kuikuza Dodoma Jiji Football Club kuwa sehemu nzuri. Ameinua elimu, ameinua miundombinu mbalimbali upande wa afya. Sasa tunakwenda na Dodoma Jiji Football Club. Kwa hiyo msimu huu ndugu zangu, sijui niseme nini. Yaani kama natamani kuchagua, yani kama natamani kuchagua kutokuwa mzungumzaji sana.
Utakuwa wa moto.
Yaani msimu huu niwe tu nimetulia sehemu, tukikutana kama hivi tunazungumzia vitu vingine, lakini kwa upande wa Dodoma Jiji itakuwa ni moja kati ya vilabu vikubwa sana kwa msimu huu unaoanza mapema mwezi ujao.
Sawa, umezungumza kwenye swala la viwanja, na uwanja wa Jamhuri ni miongoni mwa viwanja ambavyo bodi ya ligi imevitaja vinahitaji kufanyiwa marekebisho. Ninyi kama club mmejiandaaje kisaikolojia, kwa sababu marekebisho si ya kitoto ambayo yametajwa, na huenda kama itatokea imechukua muda Marekebisho kuweza kufanyika, tafsiri yake ni kwamba uwanja hautatumika. Kama klabu ijiandaaje kisaikolojia ligi ikiwa iko mbioni kuenda kuanza?
Ya kwanza niweke sawa, kumekuwa na kama kutokuwa na uelewa kidogo kuhusiana na ile barua ambayo imetoka TFF. Tulipokea ile barua na kimsingi ni barua ambayo imeweka wazi kila kitu. Hatuwezi kubishana na ile barua. Pitch yetu haiko kwenye normal standard kwa ajili ya kuchezea especially premier. Ni aibu. Haiko sawa. Hilo tumelipokea na tumelikubali, lakini kabla ya barua ile kuja kwetu tayari tulishaanza kuweka mechanism za hali ya juu kuhakikisha kwamba wakati timu ipo kwenye pre-season, kokote atakapokuwa, ule uwanja ufungwe kwa muda, especially kwenye eneo la pitch, ili tuweze kufanya marekebisho. Tayari tumekwisha zungumza na miongoni mwa kampuni ambazo zimekuwa zikijihusisha na masuala ya bustani ya Chapakazi ambayo itachukua tenda pale kwa ajili ya kukarabati. Tunafahamu kazi ya Chapakazi si kazi ndogo, wamekuwa wakifanya kazi nzuri, hata msimu uliopita pia walitusaidia wakati wa ligi iliposimama kupisha dirisha dogo, walifanya hiyo kazi. Kwa hiyo tunaamini within a 2 weeks au 3 weeks, kukiwa na maji ya kutosha, kwa sababu pia kama management tumeamua kuweka mechanism nzuri au kutengeneza miundombinu nzuri ya kupatikana maji kwa wingi pale pale, chanzo kiwa pale kwenye uwanja wa Jamhuri. Kwa hiyo kutakuwa na maji ya kutosha, kutakuwa na hiyo kampuni ya Chapakazi ambayo itakuwa inafanya hiyo kazi. Kwa hiyo niwaondoe hofu wa Tanzania, niwaondoe hofu wa Dodoma. Hatuko tayari kuitoa timu hapa kuipeleka mkoa mwingine kwa sababu timu yetu, kwa sababu uwanja wetu wa nyumbani umefungiwa. Na vielelezo vingi vimewekwa pale, lakini kwa asilimia kubwa sisi kinatugusa ni kwenye pitch. Tuna standard changing rooms zina AC kama umeshawahi kuingia. Of course kule pia kuna toilets ambazo ni safi, ziko sawa. Ukija kwa upande wa majukwaa kuanzia VIP mpaka kuzunguka kule, majukwaa yapo kwenye standard nzuri kabisa. Kwa hiyo kile ambacho sisi kidogo tu ambacho kina tunaendelea tumeamua kushughulikia na kufanyia kazi ni kwenye eneo la pitch. Na pitch tumeshalivalia njuga, of course ndani ya wiki 2 au wiki 3 ile pitch itarudi kuwa ya kijani sana na maji yatakuwa yanapatikana pale pale uwanjani. Kwa hiyo itaendelea kuwa vile mpaka pale ambapo Al Hilal, Kaizer Chiefs, nini wale wengine wa South Africa wale Mamelodi Sundowns watakapokuwa wanatua hapa kuja kukipiga mechi za kimataifa.
Mamelodi.
Tutakuwa hapa. Yes.
Sawa bwana. Bwana.